Ni mtu mwenye acceleration sana kuliko kutulia sehemu moja ili awaruhusu wenzake waende. Kama umemfuatilia Ateba, nikizungumza striker ambaye anacheza akilipa goli la timu pinzani mgongo, maana yake yeye akiugeukia mpira anawaruhusu wenzake wanao uwezo wa kukimbia. Ndio tuliona alifanya hivyo dhidi ya Tanzania Prison, akafunga Ladack Chasambi, akafunga Elie Mpanzu. Kwa anawaruhusu wenzake kwa acceleration zao waende. Hata kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Azam, kwa dakika kama 20 za kwanza ulimuona akicheza karibu zaidi na Kibu Dennis.
Yeah, of course.
Akiupata mpira upenyeze kwa Kibu, na moja ya chance ambayo Kibu aliipoteza ilipigwa na Ateba. Kwa hiyo yani ana enjoy zaidi kwamba mimi nikihold then ni waruhusu wenzangu waende kwenye njia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anafanya shughuli nyingi.
Tuseme anakuwa sasa kama ball carrier.
Ehe, ball carrier sahihi kabisa. Kwa hiyo tofauti na ilivyo kwa Steven. Kwa hiyo kama mwalimu ataopti kumuintroduce Steven ndani ya kikosi chake, maana yake atahitaji mchezaji mwingine aingie awe anacheza naye karibu zaidi. Kama atakuwa ni Leonel Ateba, maana yake atakuwa ameharibu system nzima ya mchezo. Lazima kuna mchezaji atabidi apungue. Ndio maana hata kwenye mchezo wa juzi ili Mukwala apate nafasi alimtoa Yusuf Kagoma, kiungo wa chini. Sasa kama unamtoa kiungo wa chini umeingiza striker, una mastriker wawili, maana yake timu yako inakuwa ina imbalance, haibalance vizuri. Yaani una namba kubwa ya watu wa kushambulia kuliko namba kubwa ya watu wa kuzuia.
Kuzuia.
Kwa hiyo Ateba uwepo wake yeye ndani ya kiwanja pia unasaidia mwalimu Fadlu kuwa na balancing nzuri ndani ya kikosi chake, na kama ataopti kumweka bench, maana yake atahitaji mchezaji mwingine atoke bench, aende bench ili amuintroduce mchezaji mwingine ambaye atakuwa anaendana zaidi na uchezaji wa Steven Desse. Nazungumzia let's say utakuta au hatopaswa tena kuwa namba 10, sio, unanielewa, au winga awe na typical winga, sio wale wa kuinvade ndani.
Yes, yani lakini unajua nini? Mimi unaweza ukawatumia watu wawili. Sasa na impact isiwe sana kwa Ahoua, lakini ukaamua kuua labda kati ya Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma, moja moja akasubiri yani. Kwa maana nakuwa na mawinga wangu fresh wale wale natural kama Icheza Kibu na Chasambi au Edwin Balua na Kibu Dennis, lakini kwenye eneo la kiungo wa kuzuia nakuwa na kiungo mmoja wa kuzuia, situmii tena viungo wawili, umeona? Alafu yani tunasema kama tunacheza, timu inacheza ikiwa haina namba 8 na namba 10 wa uhalisia, yani huyu anayecheza namba 8 ndo anatakiwa acheze kama namba 10 pia, kwa sababu tunatumia zaidi mawinga na mastreka wawili. Unaweza tumia hiyo, lakini the best option ambayo mimi kwangu nimeiona labda kwa mwalimu Fadlu tuliozungumza hapa siku moja. Unajua sio kila mchezo una the same approach. Yaani unavyoenda kucheza na Ken Gold hauwezi kupata competition kubwa kama unavyoenda kucheza na Yanga. Umeona? Unavyoenda kucheza na Yanga you can opt kumtumia Leonel Ateba kwa sababu ni ball carrier, mtu ambaye anaweza kukaa na mpira akasubiri wachezaji wenzake wakasogea juu, afu ndo akaanza kutoa mipira. Lakini ana advantage pia Iteza, anaweza akatokea kushoto akatokea kulia na bado akawa na impact, umeona? Lakini kwa mfano unacheza na Ken Gold, unachohitaji wewe Simba sio mtu anayekaa na mipira, sio striker anayekaa na mipira. Unahitaji striker ambaye ni clinical kwenye goli, yani akiliona goli yeye anafanya yote yanayohitajika striker kufanya, ndio anatakiwa na wachezaji wa aina hiyo, umeona? Kwa sababu naweza kukupatia mfano mmoja hivi, ukiangalia kwa mfano tuzungumzie timu kama Yanga tuseme ndo wana score sana na nini, si ndio? Lakini ukiangalia namna Yanga inavyocheza kulingana na approach za game, unaona pia hata wewe Dube anatumika kwa namna tofauti, yani umeona. Yanga hawakuopti sana kumweka Dube bench kwenye msimu huu, lakini anatumika pia kwa namna tofauti. Kuna mechi ambazo unamuona pia Dube anashuka sana chini, anakuja kupokea mipira. Lakini kuna mechi unaona Yanga hawana shida ya Dube ashuke chini aje apokee mipira. Sisi tunakutaka wewe kwenye penalty box tu basi, movement zako zote fanyia hapo hapo kwenye penalty box. Mfano mzuri uliona game na KMC. Penalty mbili walizopata Yanga zote zilitoka kwa Prince Dube, si ndio? Lakini alizipata akiwa wapi? Zote alipokea mipira akiwa jirani na penalty box. Ndio akaanza kufanya runs akiwa pale. Kwa mechi kama ile unaona wao Yanga hawakuwa.